Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Msiende kutafuta miujiza, fanyeni dua na sala Chama cha Mapinduzi kiondoke madarakani, kwa sababu kimeshindwa kutawala. Hii nchi ingekuwa na utawala, huu mkutano leo usingefanikiwa, kwa sababu nyie wote msingepata muda wa kuja hapa, mngekuwa mko makazini na mnafanya kazi. Asilimia 90 ya vijana wa Tanzania hana kazi ya kumlea akiwa na miaka 50. Hana. Alafu mnataka tuongee lugha nyepesi. Eti Mheshimiwa Lema, unajua lugha imewakaza bodaboda. Wacha kuwakaa kwanza, acha iwakabe kabisa. Nyie ni maskini, ni fukara, mmefanya fukara, mmefanya maskini, hamkeni, acheni uboya. Naona madiwani wa Chama cha Mapinduzi wanaita press conference. Sisi bodaboda wa mkoa wa Tanga tunataka Lema atoe kauli, kazi yetu hii, umaskini sio laana. Atatoa mama yako, sitoi kauli wala sifuti laana. Ndugu zangu, hii kazi tunaifanya kwa uchungu. Mimi nimekoswa kuuawa mara nyingi, nimezika marafiki zangu. Mimi na ndugu zangu hapa wengi, kaka zangu wako hapa. Nilikuwa nakuja wakati wa mwenda zake, naogopa hata kuwasalimia, nitawaletea noma. Tumeishi maisha ya upweke. Nimekuwa mbunge miaka 10 na mimi ni Mchaga, sikuchezea hela, niko vizuri. Mimi sikuchezea, sikupeleka heshima ba. Ningeweza kupuuza hii kazi, mnakufa. Alafu leo wanarasimisha eti mnaitwa, wanaitwaje? Maafisa usafirishaji. Nani amewaambia nyinyi ni maafisa usafirishaji nyinyi? Nani? Nani? Nyinyi bodaboda nyinyi? Sisi maafisa usafirishaji. Shingo wewe. Chizi kabisa wewe. Mnadanganywa, mnatengenezewa majina ya kuwafanya kuwa maskini. Mwambie mtoto wa Kikwete aendeshe bodaboda. Mwambie mtoto wa Majaliwa aendeshe bodaboda. Mwambie mtoto wa Jaloro Makamba aendeshe bodaboda. Huku barabarani mnavunjika miguu, mnakufa. Msipotoka kwenye hiyo hali ya kukataa umaskini, hamtajua mnatakiwa kudai kitu gani. Na kwa sababu bila uamsha, nyie ni fukara, nyie ni maskini, na umaskini laana. Full stop. Cheza nini ile kamari nini? Beti. Na naomba waandishi wa habari mnichukue vizuri. Una taifa ambalo vijana asilimia 80 wanacheza kamari. Nimemwona na Makinda, spika huyu alikuwa wananchi wafundishwe namna nzuri ya kucheza beti. Afundishwe mtoto wako kamari. Yani unatengenezwa mkakati wa kuwafundisha kucheza kamari. Nchi gani? Nchi gani? Ndugu zangu, hivi mnaona kesho jamani? Mnaona kesho? Mimi naogopa, haki ya Mungu naogopa. Mimi naogopa. Naona vita inakuja. Naona vijana wanaokuwa bila kulelewa, bila maadili, wakiwa na njaa, wakiwa hawana elimu, wakiwa hawaendi madrasa, wanajifunza kwenye TV, muuni. Unakuta vijana wamejirundika kwenye vibanda vya kucheza kamari kama 500. Mheshimiwa, ukiongea hiyo ya beti ina vijana wengi. Sikiliza, siko hapa kwa sababu ya kutafuta umashuhuri. Umashuhuri haumpeleki mtu kwa Mungu, haki inampeleka mtu kwa Mwenyezi Mungu. Nchi nzima imekuwa cheza beti. Uongo? Alafu wanarasimisha bodaboda. Wasichana dada zetu ndio sisemi. Ndugu zangu, inatia huruma. Kuna magrupu ya watu kujiuza, watoto wa miaka 18, 19, 20. Unakutana mtoto ulimvalisha Pampers, akwambia tena shikamoo. Hai Lema, yale maana yake anakuvizia. Ama nyie hamuoni Mwanza? Hali.
Mbaya jamani. Mimi nilikuwa naangalia watu hapa. Na mume ambaye alikuwa anapiga kelele. Naangalia sura za watu, watu wamechoka. Hawana matumaini. Kesho itakuwaje? Njaa ina kikomo cha kuvumilia, na sasa hali inazidi kuwa mbaya. Idadi ya watu imeongezeka. Mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa serious, hali ni mbaya. Chakula kitashuka bei, chakula kitaendelea kupanda bei kwa sababu miundombinu ya chakula ni ile ile. Wakati huo ukame unaongezeka. Arusha hakuna mvua, Mwanza mpaka leo mvua itakuwa imeshanyesha sana, hakuna mvua, watu hawajui wapande lini, hali inazidi kuwa mbaya. CCM haina fikra yoyote ya kubadilisha hali hii. Niliposema hivyo kelele zikaanza. Zilivyoanza kelele nikaongeza dozi Kristapi. Nikasema hata vikoba ni umaskini, kandamiza tu, noma noma, pandisha noma juu ya noma. Maskini. Akatokea Aweso kule Tanga kule. Na huyu mkuu wa mkoa wapi wa Dar es Salaam anaitwa nani? Makalla. Wananchi wakina mama mpuuze Lema. Na mimi namtia wito kwa mke wa Makalla, mpuuze mume wako, sababu ajue analolisema. Wanawake mpuuzeni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu zangu, mimi najua hivi vikundi hivi, mama yangu yumo, mke wangu alikuwemo. Mnakusanyana wanawake 50, mbunge anakuja, mnamsomea risala, anawapa milioni 5, mnampigia makofi. Maana yake kila mama ana share 50,000. 50,000 unafanya nao nini? Mnakopeshana kwa mzunguko. Huyo anakopa pesa hapa mpaka aje arudishe, namba 10 kafa. Uongo? Mimi si wa mjini, yaani mtanipiga chenga kwenye vitu kama hiyo, si nimo? Mama yangu alikuwa ni mwenyekiti wa hivyo vitu namuona. Najua jamani, tunaenda kwenye vikoba leo, kwenye nini? Kwenye vikundi. Kila wiki wanawake wako busy. Ukimwona mwanamke amevaa kitenge amebana nywele kwenye kikoba. Subiri aanze kudaiwa. Ana marejesho yakianza, anakopa hapa, analipa hapa. Akidaiwa hapa, anakopa hapa, analipa hapa. Akidaiwa hapa, unakutana dada wa miaka 20, utafikiri bibi.
Ni kweli Mwanza inaongoza.
People. Na ndio anakuja kwenye CCM oye, kidumu Chama cha Mapinduzi, wakina mama oye. Wakina mama mpo? Jamani, mimi ni mbunge wenu, naitwa Mabula. Nini? Nimekuja hapa na wachangia kikoba chenu shilingi milioni 5. Mnapiga kelele na ukunga, ni mnataka kumkumbatia mume wa mtu. Milioni 5 mko 100, kawapa 50,000 50. Ukipita dukani ukinunua dumu la mafuta, hela imeisha. Mnaenda kununua masufuria, mnaanza kujipilikisha. Mnakutana kila mwisho wa mwezi. Mkikutana mnakula 50,000, mnakula laki. Mnakuta jamani, mama Karo amekopa shilingi 500,000, subiri arudishe kwenye mzunguko, tutakupa wewe. Mama Karo hajarudisha vizuri, mmoja kafa. Benki zimekosa misingi mizuri ya kuratibu mpango ya kifedha, ndio sababu hivi vitu vya kipuuzi vinaibuka. Mheshimiwa, usiseme hivyo, wanawake watakuchukia. Sitaki unipende, nataka unielewe. Hatutakosa kura. Tukipata kura kwa gharama za watu kufa, sisi ni wapumbavu na tunalaana. Bora tukose kura kwa gharama za watu kuishi. Mimi siwezi tetea bodaboda, wanakufa. Leo picha zimetumwa hapa kwenye simu kama 10, na madaktari sasa hivi wananiambia Muhimbili, wananiambia Bugando, mheshimiwa, angalia leo, angalia leo. Inatisha. Bodaboda sio usafiri wa umma. Bodaboda ni pikipiki private kwa ajili ya kudeliver mizigo michache michache, na sio kazi ya kuendesha muda mrefu, inaua pingili za viuno. Alafu nyinyi wananchi, msitulazimishe kuwaambia mnachotaka kusikia. Kuweni serious, tuwaambie kinachopaswa kusemwa. Muhimu katika utawala sio kumwambia mfuasi anachotaka kusikia, unamwambia mfuasi anachopaswa kusikia. Niliwaambia Arusha, sikiliza, nyie ni maskini, ni fukara, na umaskini na ufukara ni laana. Nasikiliza. Alafu hii biashara kuniambia tutakutana 2025, tukikutana ukininyima ubunge na unachukua figo. Tuache kuambiana ukweli kwa sababu ya vyama vya kisiasa? Hapana, tutawaambia ukweli kwa Sababu ya thawabu. Hii kazi hatufanyi tena kwa ajili yenu, tunafanya kwa ajili ya mbingu. Kwa sababu nyinyi mnakwaza, hamueleweki. Jamani, mama anaupiga mwingi. Upi? Upi? Upi huo? Hii ilikuwa kana. Nasikia tu. Mama anaupiga mwingi. Sasa upiga mwingi ni nini jamani? Nikimpigia mama yangu simu. Sasa jamani, situme hela huku. Kwa nini? Sukari imepanda, mafuta yamepanda. Namwambia mama, mama sana upiga mwingi.